Kamanda Peoples. Wakati huu wajumbe huwa wana shauku ya kusikia aliyekuwa mgombea anasema nini. Manake hapa ndipo linaweza likatoka pilau ama likatoka tope. Kwa nafasi ya pekee kabisa, mimi mwaka 2010 wakati nasoma nilikuwa na kadaftari kangu nimebandika picha za Msigwa anagombea. Kwa hiyo nakimbia kimbia naenda kwenye mikutano kusikiliza Msigwa anasema nini. Alafu nilikuwa nikifika Mwembetogwa nakutana na mziki wa CD 700 Nyalusi. Nataka kusema nini? Hawa ni watu ambao wamenipokea ndani ya chama, wakanilea mpaka leo hii sasa ninafikia maamuzi ya kushiriki kugombea ubunge. Heshima kubwa nazirudisha kwao, kwa sababu safari yoyote inahitaji malezi, na ukikosa malezi unaweza ukajikuta ndio kama mwenzetu mmoja alitoka Chadema kaenda CCM, wamempiga chini, nimeambiwa anakaribia kwenda ACT. Jamaa mmoja wa kule Mondeni. Lakini niwashukuru sana, nikushukuru sana Mheshimiwa Nyalusi kaka yangu, wakati nimetangaza nia tumeendelea kuwasiliana mpaka leo, na ninyi mmeshuhudia humu tunaingia tunapiga story, tunatoka tunapiga story. Mheshimiwa Msigwa, nimetangaza nia, tumekutana, tumekaa muda mwingi sana, tumejadiliana mambo mbalimbali. Hakuna wakati wowote, pamoja na kwamba wote tulitangaza nia, ambao tuliacha kuwasiliana. Niseme wazi kwamba moja kati ya faida kubwa nilizozipata kwenye mchakato huu ni uzoefu. Ninyi wengine mnaweza msipate fursa hii. Fursa gani? Fursa ya kushindana na mtu ambaye ni miongoni mwa wanasiasa watano bora wa upinzani nchini. Fursa hii sio kila mtu ameipata. Fursa ya kuingia kwenye mchakato na mtu ambaye ametangaza nia ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Fursa ya kuingia kwenye mchakato ambao watu walitamani wamnunue akiwa magereza, anapotoka na akakataa kununuliwa. Hiki sicho kitu chepesi kama ambavyo wengine wanaweza wakadhani. Leo ninajiona nimepewa heshima kubwa. Sijui ni akina nani walionipigia kura zangu 13. Lakini naamini kura hizi ni za kwenu wote, ila zimegawanywa kwenye makundi 13. Tunatoka hapa tukiwa tunakwenda kutafuta ushindi wa manispaa yetu, tukaitetea halmashauri yetu ambayo imenunuliwa kwa rushwa na majamaa ya Chama cha Mapinduzi. Wajibu wetu ni kushinda kila kata, kuhakikisha kwamba mbunge wetu anarudi tena bungeni, kuhakikisha kwamba majimbo 7 ya mkoa wa Iringa yote tunayatetea. Niwashukuru sana wajumbe kwa uvumilivu wenu, na mimi binafsi nasema asante sana viongozi mliosimamia mchakato, ulikuwa huru na haki. Akitoka mtu hapa akasema nilionewa, huyo ndo tabia zake hizo. Lakini mimi ninatoka hapa nikisema mchakato ulikuwa huru na haki, na nimeridhika na matokeo niliyoyapata. Alisema rais wa kwanza wa Msumbiji Samora Machel, aluta continua, mapambano yanaendelea. Asante sana.